Naitwa Richard, ni mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa mkoa wa Kagera. Mapokeo ya wanakagera yamekuwa mengi sana, lakini katika wilaya za Kagera nane, wilaya ya Muleba ndio imepatikana na wahitaji wengi zaidi kuliko hata wilaya zingine ziliko ndani ya mkoa wa Kagera. Matatizo haya kwao na wilaya zingine zina matatizo kama hayo, lakini kwao yamekuwa mengi kwa sababu wengi wamepatikana wanaokimbia ndoa, familia zao wanaume ni wengi, na kwa hiyo inaonyesha kwamba Muleba, na tulipata viongozi, mwenyekiti wa wilaya Muleba yupo hapa, angalau ni uzuri nilikuwa nimemwalika, na vile vile kule tuna mtandao wa viongozi wetu Muleba. Kwa hiyo tumepata takwimu Muleba, manispaa Bukoba, wilaya ya Bukoba vijijini, na penyewe kuna changamoto, na Karagwe pamoja na Ngara na Biharamulo. Kwa ufupi, kwa ujumla mimi ninao wanachama 4558, lakini kwa wanachama hao ambao wamepitia changamoto za kukimbia familia zao, nina takwimu kwenye vitabu vyangu humu 3852 kuanzia Januari na wakati huo huo, kwa sababu sijawa na vitendea kazi kama nyenzo za kuzungazunguka kila sehemu kupata taarifa kamili, inaweza ikazidi hapo zaidi. Baadhi ya wanawake wengi wanapenda kumiliki mali, kuwa na pupa ile inaitwa pupa, kuliko ili wanaume wawakimbie wao wamiliki mali wazitawanye za familia, mali ya mwanaume ikiwa ni ya watoto na wanaume, ya kutokuwa na maadili, familia hazisikilizani mume na mke na watoto. Sisi shirika letu linaunganisha ndoa kupitia ustawi wa jamii, tunafanya kazi na ustawi wa jamii ngazi ya mkoa, halafu na polisi dawati la jinsia mkoa na RPC Kagera, kamanda wa polisi kwa kulinda amani ya nchi na kulinda familia zao, walinzi wa mali raia na mali zao kama polisi. Vile vile sisi tunaunganisha ndoa kwa kuwashauri hawa wanandoa wakati wanachumbiana, tuliwahi kuuliza kidogo, hawakupeleka mahali polisi wala ustawi wa jamii, walipeleka kwenye koo kule wakati wanachumbiana kwenye sherehe mwanzoni. Kwa hiyo inapotokea mtafaruku midogo midogo, tukawashauri kwamba koo na wazee wa kimila bado wapo, wawe kwanza wanatatua masuala ya ndoa kabla ya kwenda kwenye vitisho na maguvu ya kisheria. Japo yanaposhindikana ndo labda koo zile ziandike muhtasari au barua twakuelekeza mtu aende huko, lakini hawa wazee wakikubaliwa wakawekwa nguvu koo, zina uwezo wa kumaliza migogoro ya ndoa kama zamani ilivyokuwa. Kagera walikuwa familia zina migogoro, lakini wazee walikuwa wanakaa wanamaliza ndoa matatizo ya watoto wao, na hali ilikuwa nzuri na uchumi ulikuwa juu wa Kagera, wakati nyumba nyingi za vijijini kwa nyasi, nyumba za nyasi, lakini uchumi ulikuwa umepanda kiserikali kwenye taarifa za kiutafiti. Lakini leo majumba mengi ya mabati na nini na magari yapo mengi, lakini uchumi takwimu kiserikali inaonekana Kagera wameshuka kwa sababu ujeuri imekuwa mwingi ndani ya familia. Na unatoka wapi? Ni tamaa za mali. Ndio mimi mwenyewe familia yangu ilikuwa imeparaganyika, mimi Richard Mushashi, mwenyekiti wa mkoa wa Kagera. Lakini baada ya kuona swala hili nilirudi nyuma, nikajua mimi nina baba yangu, nina koo, na mke wangu ana baba yake na mama yake na wazee na waheshimu. Nikarudisha kwanza malalamiko yangu nyumbani kwa ni familia nilipochumbia mwanamke. Baadaye wakakaa wazee, mzee Festo Kikaruga, baba mkwe namshukuru sana, mpaka juzi alitoka Dodoma kwa ndege akaja Kagera Bukoba kumaliza tatizo langu la mtoto wake na mimi ambaye ni mkwe wake. Yameisha, tumeelewana na mke wangu sasa hivi yuko nyumbani kwangu, na yule mzee amerudi Dodoma, Elias anaishi Elias Dodoma. Wanaume wenzangu wasiwe wanatumia mabavu. Mimi mke wangu sikumpiga, msamehe, nikasema hapana, Mungu atanilipia. Kwa hiyo wasitumie mabavu kupiga wake zao wala watoto, bali wawaonye kwa busara na hekima kama mimi nilivyofanya kwa mke wangu aliyowahi kunifanyia. Na vile vile tuheshimu koo, tuheshimu wazee, bado wapo na watu vijana watulivu wapo. Koo zipo za hawa watu wanaokuwa wameparaganyika kurudisha ndoa pamoja. Na ninashauri wanaume wafunguke. Wakagera wanaume wengi wanajifanya heshima za woga, hawapendi eti kuonekana wanayasema haya yanayowagusa kwenye familia zao mpaka wanajinyonga. Wasijinyonge hawa watu. Sehemu za kusemea zipo, kama shirika letu lipo, shirika la kusaidia wanaume wanaopitia changamoto za kwenye ndoa. Tunawashauri wasitumie maguvu, wasipige wake zao, bali ndoa waweze kusameana na kupeana mikono, ili taifa letu tulijenge kwa pamoja, tuweze kuwa na amani, na amani ni tunu ya taifa.